Uko na mimi the strongest presenter, the little man, amazing amigo Jackson aka Chuga. Leo niko Swahilini, niko na bibi hapa, tuna mengi ya kuhojiana naye. Bibi, mambo vipi?
Poa kabisa.
Mzima wewe?
Mzima kabisa.
Unaendeleaje na hali?
Tunamshukuru Mungu hivyo hivyo, kuchi kuna kucha.
Ningependa ujitambulishe ili hadhira ikujue.
Mimi kwa jina naitwa Tatu Kipini aka Mdada wa Uswazi. Niulize kuhusu Uswazi nitakujibu, ukiniambia kuhusu Ushuani, ai, nitakuongopea.
Ni dada ambao unasifika na una trend sana mitandaoni. Vipi, tupe ujuzi wa wewe namna unavyo trend, vitu gani, changamoto gani unapitia mtandaoni labda?
Mimi changamoto ninazopitia ni za kawaida na kila kitu ambacho nakiona ni cha kawaida na trend tu kikawaida.
Wanasema wewe ni mgomvi, hilo lina ukweli ndani yake?
Mimi ugomvi sina kabisa. Yaani hilo swala afu hilo swala lilikuwa linaniumiza kichwa kusema kweli ndugu mtangazaji. Mimi sina ugomvi na mtu yoyote. Mimi ni mpole mtaa huu wananijua. Ukiulizia tu Tatu Kipini mpole watakwambia. Mimi sina, yani sina ugomvi wowote. Alafu kiduku nitakacho kufanya kiduku, ngoja nimalize hapa. Mimi sio mgomvi kabisa nakwambia kakaangu. Yaani sipendagi kabisa mambo ya ugomvi ugomvi hata kidogo.
Huyo utamalizana naye lakini.
Yule si ananilio mambo ya kawaida.
Sawa sawa. Vipi kuhusu vijumbe? Nasikia una ugomvi sana na vijumbe afu wewe mtu mkubwa. Kwa nini?
Vijumbe gani? Mimi sina ugomvi na kijumbe yoyote. Mimi nalipa madeni vizuri. Shida iko wapi mtangazaji? Mbona kama unakuja kuniingilia kwenye maisha yangu?
Hapana, hadhira inataka ijue maana kuna maneno mengi yanaendelea kwamba vijumbe unawacheleweshea hela, mara unagombana nao. Inakuwaje?
Mimi sicheleweshi mjumbe. Tafuta wajumbe wote hapa mtaani watakwambia kama mimi nachelewesha hela. Mbona unaniangalia jicho hilo vipi na unajua kabisa naongea na mtu, si upite tutamalizana baadaye. Mimi sidaiwi na kijumbe yoyote yule.
Acha uongo mwanamke wewe usiokuwa na haya.
Dada, tuko live, tuko live, tuko live.
Eh? Hivi mtu anakaa anasubiria hela zake aombe kama una cha maana unachokiongea. Hivi kaka unamjua vizuri huyu? Huyu ni tapeli tena tapeli wa matapeli. Hapa mtaani anajulikana vizuri sana tena kwa sifa mbovu.
Dada, tuko live, tuko live, tuko live.
Usiuende. Si uende. Unajua mimi nilikuwa baadaye nakuletea.
Niende kitu gani? Nimefuata hela ya watu. Mwenye jina lake anataka hela yake.
Nakuletea baadaye.
Mwenye jina lake anataka hela yake.
Kumbe unadaiwa hela vipi hili?
Aka basi tu binadamu ukishakuona tena unaonekana kwenye vitu.
Basi kitu gani babu, toa hela wewe baba, eh?
Basi subiri kwanza nijibu interview. Nikujibu wewe unijibu huku.
Kwani dada unamdai shilingi ngapi?
Sasa na wewe unanihoji mimi unamhojia, nisikilize mimi, niekee mimi hapa.
Anadaiwa 150,000.
Wewe nenda tutamalizana baadaye.
Huenda tunaweza kukufichia makucha. Eti bei gani?
Ah.
Yaani tatu leo tunakujia na kigodoro.
He.
Yaani utaitoa hela ya watu. 150,000 sio mchezo.
Sasa shoga yangu.
150,000 sio mchezo.
Si baadaye shoga yangu.
Shoga yako hiyo vipi?
Sasa unamhojia yeye, unataka kuniharibia sasa.
Kaka, malizana na huyu tapeli, lakini mimi naenda kufuata watu wangu na tunakuja kwako baadaye.
Sasa unamuhoji yule, sasa wewe inamhusu kitu gani na wewe?
Pumbavu na nusu wewe.
Mimi nishakwambia sidaiwi mtaa huu na mpole, sigombani na mtu.
Kweli unaonekana wengi huenda wanakusingizia.
Wananisingizia wewe unavyoniona mimi niko, wewe unavyoona niangalie tu mwenyewe unaonaje? Nina sifa kugombana na mtu mimi?
Afu nasikia unatembea na mabwana za watu. Kuna ukweli gani hapo?
Mabwana zatu mimi siwezi nikatembea nao kwa sababu mimi mwenyewe pale nilipo nina bwana wangu na mume wangu nimeheshimika. Unavyosema leo sasa unaniharibia mimi.
Maana kuna stories zimetrend ya kwamba kuna jamaa fulani lasta lasta hivi ni ameoa juzi afu kuna picha umeonekana naye. Vipi hilo?
Picha gani unaongelea wewe?
Picha ambayo mara mwisho umeiposti na ukaifuta.
Mimi sina muda na mtu yoyote. Mimi sitembei na mwanaume wa watu, nina mume wangu, nina heshima zangu nimewekwa ndani.
Mmeo anaitwa nani?
Mume wangu mimi hata simjui kwa sababu nina wengi. Sijui hata nimtaje nani hapa.
Aliyekuoa.
Aliyenioa.
Eh.
Mimi nina ndoa nyingi sana, si 4 si 5. Kwa hapo ndo maana nashindwa kuorodhesha.
Jambo jema, jambo jema. Kwa hiyo hata 10 wanafika lakini.
Nenda bwana, ushasikia watu wanakuja na Kigoma, wanataka kuja wanichambia hapa hapa watu waone. Mbona tunanifanyia hivyo lakini?
Basi, kuwa na siku njema.
Na wewe siku njema nitaipata wapi na unajua ninadaiwa. Wewe nenda tu.
Marejesho.
Marejesho gani si uende na wewe nitakupiga bwana, wewe vipi?
Basi, basi, basi. Ndugu yangu, tulikuwa na Tatu Kipini, dada wa Uswazi. Haya ndo mambo ambayo yanaendelea kutokea Uswahilini na changamoto ni nyingi sana. Tusione watu na trend tu, ila wana makubwa ambao yanawakabili. Kama hapo umeona anadaiwa mbele za watu, mara ugomvi. Ila ni mimi the strongest presenter, the little man, amazing amigo Jackson aka Chuga. Oya we, tufuate utapenda sana.